Na ndugu yetu, leo hebu twende shambani tukaone kilimo cha alizeti. Na katika kilimo hiki cha alizeti tutaenda kuona jinsi gani kuweza kupanda zao hili la alizeti. Tutaenda kuona jinsi gani kuweza kuandaa shamba, tutalimaje shamba letu vizuri kabisa kwa ajili ya kupanda alizeti, na mbegu kiasi gani inaweza ikatosha au inatosha kwenye ukubwa wa shamba. Tutachukua shamba la ukubwa wa ekari moja, na hili ndio shamba letu kwa siku ya leo. Hii ni ekari moja ya shamba letu, na tunatarajia kupanda mbegu kiasi gani. Kwa hiyo kiasi gani cha mbegu kitatosha kwa ajili ya kupanda shamba hili lenye ukubwa la ekari moja, na mbegu inapandwaje na vipimo vya upandaji, yani mstari kwa mstari na shimo kwa shimo, ni umbali wa kiasi gani unatumika, na vile vile kwenye kila mbegu yani kila shimo tunaweka mbegu kiasi gani, yani mbegu ngapi ngapi, na je, matumizi ya mbolea yakoje? Tutaenda kujifunza yote haya kupitia somo la leo. Karibu sana katika somo hili na ujifunze mengi sana kuhusiana na kilimo hiki cha alizeti. Sasa mara baada ya kulima shamba, shamba linaweza likalimwa kwa kutumia mashine au yale trekta, au unaweza kutumia jembe la mkono, unaweza kutumia wanyama kama ng'ombe na wanyama wengine, lakini cha msingi tuhakikishe shamba lako linalimwa vizuri, na hakikisha basi yale mabonge mabonge kwenye ile shamba umeweza kuyatifulia vizuri kabisa, ili kuhakikisha kwamba mbegu inapokaa pale isiweze kupata kizuizi cha kuweza kutoka. Na kitakachofuata ni zoezi la mbolea, na mbolea hapa itategemea aina ya udongo katika eneo husika, yani shambani kwako rutuba ikoje. Kwa mfano, kuna maeneo mengine ambapo kama shamba lina rutuba kutosha, yani kama ile samadi labda inawekwa mara kwa mara kwenye ile shamba, shamba litakuwa na rutuba tu ya kutosha. Kwa hiyo unaweza usitumie tena mbolea tena ya kupandia. Lakini kama ardhi au eneo hilo linalokuzunguka unaolima, basi swala la rutuba katika udongo lazima utumie mbolea, basi unashauriwa utumie mbolea zile za kupandia na vile vile za kisasa zile za dukani, lakini unaweza ukatumia vile vile na samadi unaweza ukapandia vile vile. Sasa katika shamba hili leo, sisi shamba letu hili lina rutuba ya kutosha sana, kwa sababu mara kwa mara huwa tunamwaga samadi au mbolea ile mboji ile ya mifugo, mara kwa mara tunamwaga kwenye hili shamba. Kwa hiyo rutuba kwenye hili shamba sisi tuna uhakika nalo kabisa. Kwa hiyo sisi tutachimba tu mashimo kwa siku ya leo na tunaweza kupanda mbegu yetu na itaota vizuri kabisa, hakuna shida yoyote. Lakini kwa wewe utaangalia eneo la kwako lipoje. Kwa hiyo ndo matumizi ya mbolea kwenye kupandia. Na sasa twende tukaone vipimo kwenye mashimo na shimo au mstari kwa mstari. Ndugu yetu, upandaji wa alizeti inategemea aina gani ya mbegu ambayo unayo, kwa sababu kuna zile mbegu ndogo na zile mbegu kubwa. Kwa hiyo kama mbegu ndogo unaweza ukapanda 70 kwa 30, lakini yani 70 kwa 30 tuna maana kwamba mstari kwa mstari ni 70, lakini shimo kwa shimo ni sentimita 30. Lakini kwa mbegu zile kubwa unapanda 40 kwa 90, yani 40 ni shimo kwa shimo na 90 mstari kwa mstari. Kwa hivyo ni vipimo, itategemea aina gani ya mbegu ambayo unaitumia katika zoezi la upandaji. Lakini tukumbuke sasa kuna zoezi hili hapa katika upandaji kwenye mashimo pale, kamba nayo ni muhimu sana, kwa sababu kamba itakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuweka mstari kwa mstari na jinsi gani ya kuweza kuweka shimo kwa shimo. Kwa hiyo kamba vivyo itakusaidia kunyoosha ile shamba lako, kwa sababu ni muhimu sana kutumia hii kamba, itakusaidia vile vile katika zoezi zima la upandaji. Sasa twende tukaone kiasi gani cha mbegu kinachoweza kutumika. Lakini kwenye mbegu hapa ni kwamba kiasi cha kilogramu 4 hadi kilogramu 5 inatosha katika shamba la ukubwa wa ekari moja. Na utakachokifanya kwenye kila shimo utakachoweka ni kiasi cha mbegu 2 hadi mbegu 3. Yaani utaweka hizo mbegu 2 hadi mbegu 3 kwenye kila shimo moja. Na hii itafanyika pale mara baada ya mbegu kuja kuota. Utahakikisha basi unang'oa zile mbegu ambazo zile ambazo mbegu ni dhaifu. Kwa hiyo ikishafika sentimita 15 ule mche, basi unaanza kung'oa zile mbegu au kupogolea. Kwa hiyo utang'oa mbegu zile, kama umeweka tatu zote zikaota, unahakikisha unaacha mbegu moja moja kwa kila shimo, kila shimo moja unaacha mbegu moja moja. Na hii itasaidia sasa kuimarisha ule mche wako ukiwa na nguvu kabisa na kula mbolea vizuri. Kwa hiyo usiache kwenye shimo moja mbegu zaidi ya moja. Kwa hiyo zile mbegu ambazo ni dhaifu kwenye lile shimo zilizoota unazitoa, unaacha mbegu moja moja. Ndugu yetu, zao la alizeti ni sawasawa na mazao mengine.
Kila shimo.
Swala la magugu ni kikwazo kikubwa sana kwa ajili ya mmea kuja kuota au kuja kuendelea vizuri, kuwa na afya bora. Kwa hiyo hakikisha basi unafanya palizi kwenye shamba lako mara kwa mara. Kwa hiyo majani au magugu atakapoanza kuota tu, basi hakikisha unaanza hilo zoezi la kufanya palizi. Lakini changamoto nyingine kwenye zao hili la alizeti ni changamoto la ndege, na ndege ni kikwazo kikubwa sana, na hii itakuja kwenye kile kipindi ambacho mavuno yameshaanza. Katika somo linalofuata tutakuja kuangalia jinsi gani unaweza kukabiliana na ndege katika shamba hili hili la alizeti. Tutakuja kuona shamba letu hili tulilopanda sasa hivi jinsi gani tunaweza kuja kuhudumia shamba hili, na kipindi kile cha mavuno tutakuja kuona matunda yatakapoanza, ndege watakapoanza kuja kusumbua, tutatumia mbinu gani kwa ajili ya kukabiliana na ndege. Naomba uendelee kubaki kwenye chaneli hii hii, lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe basi tunakuomba ufanye hivyo uweze kuwa mwanachama, kwa sababu usiweze kupitwa na mambo mazuri yatakayokuja ndani ya chaneli hii hii. Lakini kama una swali lolote ile kuhusiana na somo hili la leo au masomo yaliyotangulia kwenye chaneli hii, tunaomba usisite kutuandikia hapo. Andika hapo sehemu andika kwenye comment, basi utaandika swali lako hapo, nasi tutalijibu hapo hapo ile swali lako au kulifanyia kazi na kulijibu kama video katika somo linalofuata. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za kilimo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.